Ndugu wanahabari, naomba kutumia muda huu na nafasi hii kuweza kutoa taarifa ya mkoa wa Kigoma kuhusiana na tukio ambalo limetokea linalohusisha kukamatwa na kupotea kwa mwananchi anayeitwa Enos Elias huko katika wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma. Swala hili limetokea na tumepata malalamiko na tumelifanyia kazi, tumelipokea kama mkoa na tumelifanyia kazi. Tumepokea taarifa kutoka kwenye vyombo vyetu mbalimbali na tumeona kwamba ili kuweza kubaini uhalisia wa jambo hilo na nini kimetokea, basi tuweze kuunda kamati ya uchunguzi. Kwa maana hiyo tumeunda kamati ya uchunguzi ambayo itafanya uchunguzi kwa muda wa siku 7, na baada ya hapo taarifa yao itawasilishwa kwa mwenyekiti wa kamati ya usalama wa mkoa wa Kigoma, na tutaitazama taarifa hiyo inaeleza nini, imebaini nini, na baada ya hapo tutachukua hatua kwa mujibu wa taarifa hiyo itakachokuwa imebaini. Niombe kuwahakikishia wananchi wa wilaya ya Kakonko pamoja na mkoa wa Kigoma kwa ujumla kwamba serikali yao ipo na ipo makini na ipo macho na itafanya uchunguzi kama nilivyoeleza, na kitakachobainika kitafanyiwa kazi. Niwaombe sana wananchi wawe watulivu wakati huu ambapo serikali inafanya uchunguzi wa jambo hili na kuweza kubaini kilichotokea ni nini na kilichomkuta huyu ndugu Enos ni kitu gani. Lakini pia naomba nitumie nafasi hii kutoa pole nyingi sana kwa familia ya marehemu Enos ambaye mpaka sasa hivi taarifa za awali zinaonyesha kwamba mwili wa marehemu ulioonekana ni wa kwake kutokana na ndugu kutambua. Lakini hatua nyingine za kisayansi za kuweza kutambua uhalisia kwamba ni huyo mwili wa marehemu ulioonekana ni wa Enos au sio, hatua hizo zinaendelea kwa jeshi letu la polisi kuweza kuchukua vinasaba na kupeleka kwenye mamlaka ya mkemia mkuu kwa ajili ya kuthibitisha. Kwa hiyo nitoe pole nyingi sana kwa familia na wale wote ambao swala hili limewagusa, na niendelee kuhakikishia kwamba tunalifanyia kazi na tutakapobaini baada ya uchunguzi tutatoa taarifa kwao.
Sisi tumekuja kuwapa pole na kuwapa moyo kwamba tuko pamoja nanyi, na mambo haya ni mambo ambayo yanatia uchungu sana. Nachowaomba tu muwe na moyo wa subira. Limetokea na wajibu wetu sisi kama viongozi ni kufuatilia kuweza kupata kiini cha hili ni nini, ili kuzuia wengine wasipatwe na mambo kama haya. Mara baada ya ndugu Leopold Mwagaze kuniletea taarifa hii, nilimjulisha waziri wa mambo ya ndani Injinia Masauni, na akanieleza kwamba ni jambo ambalo linafuatiliwa, na kauli ile ya jeshi la polisi ilipotoka alinifahamisha kwamba polisi wanalifuatilia. Kwa hiyo ni kweli kwamba mkuu wa jeshi la polisi aliagiza hiyo taarifa itoke, lakini maelezo ambayo polisi wameyatoa ya kwamba watu wapeleke ushahidi ni maelezo ya kukwepa majukumu yao, kwa sababu inafahamika dhahiri kwamba, na nyinyi mmetueleza hapa kwamba ndugu yenu alikuwa ameshikiliwa na uhamiaji. Mmetueleza hapa kwamba aliwapigia simu. Siku hizi kwenye teknolojia ni rahisi sana kufuatilia kujua simu yake ilipigwa akiwa wapi na kuthibitisha kama aliwapigia simu. Na hayo ndio mambo ambayo polisi walipaswa kuanza nayo kwa ajili ya uchunguzi ambao umefanyika. Lakini polisi hao hao ndio walioenda na nyie kwenda kuchukua huo mwili kutoka huko porini, na polisi hao hao ndio walioleta huo mwili hapa kijijini kwa ajili ya kuzikwa. Kwa hiyo polisi hawapaswi kuhitaji ushahidi wowote ule, walipaswa wameanza uchunguzi, na ndio jukumu lao, ndio kazi yao, waanze uchunguzi na hatua ziweze kuchukuliwa.
Taarifa zilisambaa Jumapili kesho yake. Haya, tukaanza kufuatilia. Tumefuatilia tukawa hatujapata majibu. Mimi swali langu ni hili hapa. Kwa nini taarifa zilienda tangu Jumapili, tunakuja kupata taarifa Ijumaa ya wiki ijayo kwamba kuna kaburi limeonekana porini, kaburi mpya, na wakati waliomzika ni mapolisi na taarifa walikuwa nazo, mbona hawakutangaza kwenye maredio kwamba kuna maiti imeokotwa? Kwa nini wamzike wakati taarifa walikuwa nazo?